Sawa. Sasa natumai kila mmoja yupo sawa na yupo salama. Sasa leo kitu gani nilitaka tukiangalie? Nilitaka tuangalie kitu kinachoitwa market cycle, alafu tuangalie namna ambavyo unaweza ukafanya entry kwa kutumia TDI. TDI zinafanyaje kazi na unawezaje kufanya entry kwa kutumia TDI na kufuata price cycle inasemaje. Hicho ndio kitu ambacho nitaka tujifunze kwa leo, ingawa Jumapili, Jumamosi hii, Jumamosi iliyopita ndio hivyo tulikuwa na mahudhurio kidogo yalikuwa sio mazuri, lakini leo tuangalie hivyo, hata tukiwa wawili watatu, lakini tusome ili mradi kwamba tukifanikiwa hata wawili watatu sio mbaya. Sasa tuangalie hiki kitu kinachoitwa market cycle. Market cycle ni nini? Market cycle au price cycle tunasema ni momentum ya market ambayo inakuwa inatembea kwa kutengeneza series ya matukio ambayo tunasema inatengeneza kitu ambacho kinaitwa set 3 trade. Ukienda kwenye MMM pale utaona kuna kitu kinaitwa set 3 trade. Set 3 trade ni nini? Set 3 trade ni nini? Tunasema market inatembea kwa kufuata nini? Level. Sasa hizo level zinakuwaje na inakuwaje na inatakiwa uzitambue kwa kutumia TDI kivipi na namna gani? Tufuatiliane vizuri hapa kwenye hii market ya leo. Sasa tunaposema price cycle tunakuwa tunazungumzia vitu vya namna hii kwamba market kwanza, kitu cha kwanza unatengeneza kitu kama unatengeneza kwanza kitu kinachoitwa setup, ambapo setup inakuwa inaundwa setup inaundwa na pattern. Pattern ni kama zipi ambazo tunasema zina guide market reversal, alafu na zingine zina guide market continuation. Sasa tunafanyaje hilo? Baada ya hapo, angalia hiki kitu kwamba unaweza ukawa na market cycle ambayo inaanzia katika place ya juu kabisa au chini kabisa. Sasa let us assume kwamba market labda imetupatia M. Sasa M yetu inaweza ikawa ya mtindo huu, mtindo kama huu wa M ambayo tunaona kwamba mguu wa kwanza upo chini na mguu wa pili upo juu. Hiyo ni aina ya M, lakini kuna M nyingine ambayo tutaiona ipo katika mtindo huu. Sorry kidogo. Human of people. Sorry kidogo. What? Sasa tunasema tunakuwa na M za aina nyingi ambao unaweza kuona kwamba M mguu wa chini, mguu wa kwanza upo chini, mguu wa pili upo juu. Lakini kuna M pia ya namna hii, unakuta kwamba M imekaa hivi alafu ipo hivi, kwamba mguu wa kwanza upo juu alafu mguu wa pili upo chini. Hiyo ni aina ya M, na pia kuna M ambayo utaikuta ipo hivi, ipo hivi, ipo mtindo huu kwamba miguu yote inafanana. Sasa kama miguu yote inafanana, tunafanyaje hicho kitu? Kwamba tumeona kwamba miguu hii, mguu wa kwanza na mguu wa pili umeanzia katika piki zinazofanana. Sasa kitu ambacho inatakiwa kifanye hapo ni kimoja tu. Hiyo sio kesi ya kujua kwamba M hii imetengenezwa kwa mguu wa pili, mguu wa kwanza umekaa vipi, na W inakuwa hivyo hivyo, miguu huwa inafanana, au huu unakuwa chini kidogo, huu juu, au huu utakuwa juu kidogo, alafu mwingine utakuwa chini. Kwa hiyo itakuwa inafanana kwamba miguu yake itafanana.
Sinyo, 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 punguza mic yako hiyo.
Sasa hapo kitu gani cha kufanya na binadamu
Sinyo, zima mic.
sawa. Sasa na baada ya hapo kitu ambacho nataka nikizungumzie ni nini hapa? Nataka nikizungumzie kitu ambacho kinaitwa peak formation. Baada ya kujua hivyo vitu, Inatakiwa ili uanzie kujua sasa momentum ya market au price cycle ni nini. Inatakiwa kitu cha kwanza ujue market imeanzia katika direction ipi. Naposema inatakiwa ujue katika market imeanzia katika price katika direction ipi, labda imeanzia katika peak formation high au peak formation what? Peak formation low. Sasa tukiangalia hii market yetu hii, sorry, tukiangalia hii market yetu hapa, huyu ni Eurocard, alafu hii ni time frame ya dakika 15. Kwa nini nimeweka dakika 15? Dakika 15 ni so reactive, inakuonyesha matukio haraka sana. Wengine zaidi wanatumia dakika 5, lakini nitatumia dakika 15 kwa sababu ni dakika 5, dakika 15 ni so reactive time frame kwa kuangalia trade yako au na price yako imekaaje, baada ya kugundua kwamba ni nini kinaendelea katika time frame zile kubwa. Kwa mfano ukitaka kumwangalia Eurocard katika time frame ya 4 hour amekaa hivi. Ninachozungumzia price cycle ni nini? Tukitaka kuangalia kwa Eurocard, angalia kitu alichokitengeneza hapa Eurocard. Tunasema mara ya kwanza tulikuwa tunazungumzia power of pullback. Kama watu walikuwepo pale, tulizungumzia pullback na namna ya kuingia baada ya pullback. Sasa kitu ambacho nataka nikizungumzie hapa ni aina ya price cycle ambayo inafanyika pullback, ambayo inafanyika inatengeneza kitu ambacho kinaitwa correlation. Sasa correction yenyewe inakuwaje? Correction tunasema inafanyika baada ya kufanyika impulsive, au inaweza ikafanyika correction kwanza ndio ikafuata impulsive, lakini mara nyingi inatangulia impulsive, ndipo inapokuja nini, ndipo inapofuata inafuata correction. Sasa kitu kinachofanyika hapa inatakiwa ujue, nimeshachora kabisa trend line kwa kufuata zoni za namna hii. Nimekuja kuangalia kwamba hii market peak formation zilikuwa za namna hii. Nimeshagundua peak formation hii ilifomika hapa, lakini hii market imeshatembea impulsive moja, imeshatembea impulsive moja na correction moja ambayo unaiona hapa. Hii ni impulsive moja na hii correction ya kwanza. Wakati mimi nategemea kwamba impulsive zifomike tatu na correction tatu. Nikiwa namaanisha nini? Nikiwa namaanisha kwamba kwenye ukienda kwenye market maker methodology tunasema market inatakiwa itengeneze level tatu za market. Sasa level tunahesabu vipi? Ndio hichi kitu ambacho nataka nikiangalie leo, kwa sababu kipo ndani ya price cycle, kwamba market inapotea katika level ngapi na natakiwa uhesabu vipi na uanzie wapi. Hicho kitu ndo nataka niki nini, lakini hutaweza kugundua kwamba mimi nianzie wapi ku count level kama hujui kuzidetermine zone yako iko sehemu gani na imetengenezwa wapi, kwa sababu zone ilipoanzia ndipo tunapoanzia count, tunapoanza ku count nini level. Tukiwa tunajua uhalisia wa market imeanzia upande gani. Kama imeanzia kwenye peak formation low, manake level tutazihesabu kwa kuanzia huko kwenye peak low. Kama imeanzia kwenye peak formation high, manake tutaanzia ku count kufuata hii formation what high.
Kwa burudani mchanganyiko kama bongo movie, tamthilia za Kikorea na Kihindi.
Kwa sasa ukitaka kuangalia hapa Eurocard, hii ni time frame ya 4 hour.
Lugha ya Kiswahili kuanzia Jumatatu hadi Ijumaa saa 6:30 mpaka 3 usiku utaona tamthilia tano zinazofanya vizuri mfululizo, na kuanzia saa 3 usiku ni movie mpya kila siku ikifuatiwa na marudio ya tamthilia mpaka saa 3 asubuhi.
Umeona kwamba tayari kwenye 4 hour ameshatengeneza kitu ambacho kinaitwa peak formation high hapa, na alitupatia hiki kitu kwa kufuata momentum aliyokuwa nayo huku, alikuwa na obey hizi zone za huku. Sasa kitu gani ambacho kinatengeneza huku?
Kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 8 mchana ni katuni na movie za Kihindi zilizotafsiriwa
Down, unataka kuongea na nasikiliza, unaweza ukaongea tu.
Wewe Masebo.
Naam,
Kiswahili, na bila kusahau kuanzia saa
Wewe
ndio.
8 mchana mpaka saa 1:30 usiku ni muda wa Bongo Movie.
aise, huyo jamaa hiyo fujo.
James, naomba uzime mic
TV Swahili
Ngoja ni mute wote.
yako James.
wengi kwenye mwaka wake wa kwanza inayopatikana kupitia StarTimes, Zuku, Celma na pia kupitia
Eh, mimi.
James, zima mic.
StarTimes On na Azam Max. Endelea kufuatilia kupitia
James, upo kwenye kelele sana, naomba usituwashie mic eh. Sasa kitu cha kwanza ambacho nitakiwa ukitambue ni pale ambapo nimesema inatakiwa ujue kwamba price wakati ina move. Sasa James namwambia asiwashie mic, anawasha tena. James, usituwashie mic. Sasa kitu ambacho inatakiwa ukitambue hapa, Utambue kwanza price ilipokuwa inatembea ilikuwa inatokea katika direction ipi? Ilikuwa inatoka kwenye peak formation high au kwenye peak formation low? Hicho kitu ndicho unatakiwa ukitambue. Baada ya kutambua hicho kitu sasa inatakiwa namna ya kucount sasa price cycle, unaanzia kule momentum ya trade ilikoanzia. Je, imeshatembea impulsive ngapi? Tunategemea kwamba market ikishatembea impulsive ya kwanza lazima ifuate correlation. Baada ya hapo ifuate impulsive ya pili, ifuate correlation, alafu ifuate impulsive ya tatu, ifuate correlation, itupe reversal candle, reversal pattern au reversal candlestick ili ianze kucount upya level za MMM au itupe continuation pattern au reset ya kuonyesha kwamba hiyo trade inaendelea kucount kwa kuelekea direction ambayo ilikuwepo mwanzo. Kwa mfano kitu kama hiki hapa. Tunaona kwamba Eurocard yupo sehemu hii. Sorry kidogo nafuta hivyo nilivyo vinani. Sasa tunaona Eurocard yupo katika mazingira haya. Nikimfinya mtamuona yupo hivi. Unaona alichokitengeneza Eurocard katika hii momentum. Sasa kitu kama hiki hapa. Yes. Baada ya hapo sasa kitu ambacho inatakiwa ukifanye ni hiki hapa. Lema mwache kwanza, sawa eh? So kitu ambacho unakiona hapo kwamba hii trade imeshatembea impulsive moja hapo. Sasa kitu ambacho tunakitegemea kwamba hii trade yetu inatakiwa imove kuongeza tena kuongeza impulsive nyingine tatu kwa kufuata, kwa kuwa imeshatengeneza hapa, imeshatengeneza hiki kitu na imeshatengeneza impulsive moja. Ingetembea kwa takataka kama zilivyokuwa zinatembea hapa, hiki kitu tungesema hiyo trade ipo kwenye chopping market, market ambayo haieleweki, ni ngumu. Ukitaka kutrade market ya hivi lazima uende kwenye time frame ndogo. Kwenye time frame ndogo utaikuta inatembea kwa mtiririko ambao ni mzuri, lakini ukija kwenye time frame kubwa hapa utaiona kwamba hii market ipo kwenye consolidation situation kwenye time frame kubwa. Kwa hiyo ukitaka kuitrade hapa inatakiwa usiwe swinger au usiwe position trader, uende kwenye time frame ndogo, uwe day trader, ambapo unaweza ukachukua pips chache za dakika 15 na ukabenki. Ndipo unapotakiwa kuifanyaje, kuitumia. Lakini ilitoka kwenye hii consolidation ndipo ikaja kwenye hii zone. Sasa hii zone ilifuata zone ambazo zilikuwa zinatengenezwa huku wakati inafanyaje, inapanda. Na hii ilikuwa ina consolidate kwa kupanda huku juu. Sasa sorry, kitu gani ambacho inakuwa imeshatutengenezea hapa? Ilipotoka kwenye consolidation ndio ikaja kutengenezea kitu ambacho kinaitwa peak high formation ya namna hii. Sasa imeshatutengenezea peak high formation ambayo ndani yake kuna reversal candlestick. Sasa reversal candlestick pale inatuonyesha kwamba tayari zilikuwa zimeshafomika kwenye zone, inside zone. Sasa imeshatengeneza inside zone na imeshatembea momentum kubwa ambayo ni impulsive moja ambayo ndio ipo hapa. Manake imetembea level moja ya MMM au impulsive moja ya Falcon. Sijui mnanipata hapo vizuri. Sasa kama mtanipata hapo, alafu baada ya hapo sasa hii trade yetu inakuwa ikaja ikafanya hiki kitu. Na kiria kidogo hapo. Sasa baada ya hapo ikaja ikatengeneza hiki kitu. Angalia hiki kitu kilichotengenezwa hapa ili uone. Sasa imeshatembea impulsive moja ambayo ni hii, ikatengeneza correction nyingine ambayo ni hii hapa. Sasa kitu gani tunachokitaka kukitengeneza hapa? Inatakiwa impulsive move ambazo zinafuata hapa zinazotengenezeka zitengeneze kitu ambacho ni hiki hapa. Zimeshatengeneza level moja ya MMM, level ya pili ambayo ni hii ya pili hii ni nini? Ambayo tunasema ni moja correction, yani moja impulsive moja correction, ambapo inatakiwa tupate correction tatu na impulsive tatu. Sijui mnanipata hapo? Impulsive ya kwanza, correction ya kwanza. Kwa hapa imetoka kwenye correction ya kwanza, inatakiwa itembee tena itengeneze impulsive ambayo itakuwa ni ya pili, kisha itengeneze kitu ambacho kinaitwa correction, ambayo correction itakuwa ya pili pia. Alafu impulsive itakuwa ni ya ngapi? Ni ya tatu.
alafu ifuate correction au reversal ya kutuonyesha kwamba hii market itaflow tena kwenda wapi? Kwenda juu, au itutengenezee kitu ambacho kinaitwa continuation pattern ambayo itakuwa inashuka bado inaelekea huku chini. Ndio maana watu wanakuambia mbona market imeshamaliza level zote tatu alafu inaendelea kuflow downward au upward wakati level zimesha malizika. Simple way, namna ya kuijua ni kwamba market inaweza ikamaliza level zote tatu, lakini ikatengeneza kitu ambacho kinaitwa reset, au impulsive zote zikafanyika tatu, lakini ukakuta tena market inaenda kutengeneza impulsive ya nne, impulsive ya tano, impulsive ya sita. Sasa kitu gani ambacho natakiwa ukizingatia hapo? Angalia pattern ambazo anakuwa anakutengenezea wakati unaendelea kumove kwenye nini, kwenye direction ya market, kwamba hii structure ni continuation na hii structure ni nini, ni reversal, kwamba hapa market inageuka na inageuka kwa sababu imeshatengeneza level zote tatu, na inaendelea kwa sababu imemaliza level zote tatu, lakini imetengeneza kitu ambacho kinaitwa reset, a new pattern ambayo inakuonyesha kwamba hii market inaanza kucount upya level za MMM ambazo ni level za Mauro. Sijui tunaelewana mpaka hapo. Sasa what I wanted to make you know ni kitu kimoja hapa ambacho, je, umeshajua hicho kitu wanatumiaje kuingia kwa kutumia TDI ambayo sasa yeye Mauro aliziita ni entry principle au entry rules ambazo zinatumika katika market. Inatakiwa uingilie wapi na utokee wapi. Naomba tufuatane hapo. Yeye Mauro alikuwa anaitumia sana dakika 5 au dakika 15. Kwa nini anaitumia dakika 5 au dakika 15? Ni kwa sababu entry market cycle au entry price inaonekana kwa uharaka tofauti na time frame kubwa. Kwa analysis anafanya kwenye time frame kubwa kwa kujua market momentum au market imeanza kumove kwa kuelekea direction ipi. Kwa kwenye time frame kubwa ataenda kuangalia TDI zinamwambiaje, na je peak formation za time frame ndogo zipo sehemu gani. Kwa akiingia, kwa nini anafanya hivyo? Anaogopa kukaa kwenye negative muda mrefu, au anaweza akawa anaweza akaingia akaenda katika direction ambayo ni sahihi, lakini market ikarudi nyuma kidogo kwa sababu peak formation low za time frame ndogo zilikuwa bado. Kwa akienda kwenye time frame kubwa kufanya entry, anahakikisha kwanza ameona peak formation high, ambayo peak formation high inaweza ikawa imetengenezwa na high of the day or yesterday high au akatengeneza kwamba kitu ambacho kinaitwa yesterday low au tunasema nini? Yesterday, wiki iliyopita ya juu kabisa price ilipokuwa imetembea. Sijui mnanipata vizuri hapo? Daudi, tuko pamoja?
Tuko pamoja, tuendelee, tuendelee.
Sasa baada ya hapo sasa tumeshajua hicho kitu, turudi kwenye time frame ndogo ambayo ni time frame ya dakika 15. Tuangalie TDI zimekuwa. Kabla hatujarudi hapo, sorry, kabla hatujarudi kule, hizi TDI zinavyotembea kwenye time frame kubwa zinakaa kwa mtindo huu. TDI ninazozungumzia ni hizi za juu, za chini hapa. Market inakuwa imekaa juu, alafu TDI zenyewe zinakaa chini hapa. Nikizivuta juu market ni, na nani, bila shaka mnaona hapo. Sasa kitu gani ambacho kinakuwa tunatembea? Nasema hizi ni zone ambayo tunaziita volatility zone, ambayo hii ndio hii inayoionyesha hii. Alafu hii pia ni zone ambayo tunasema hii ni resistance, alafu hii ni support ya market. Sijui mnanipata? Alafu hii yellow tunasema ni market settlement. Market settlement hii inatuonyesha kwamba market inatembea katika ukingo upi, ipo chini au ipo juu, na mara nyingi inakuwa katika TDI ya 50 au RSI ya 50. TDI, Trading Dynamic Index. Sasa kitu gani ambacho natakiwa ukijue hapa? Alafu hii market unayoiona hii, hii ya nini, hii ni hii rangi gani hii sijui, wanawake wanajua sana kara, lakini hii unayoiona hii ni market, ndio soko letu, ndio candlestick unazoziona kule juu. Sijui umenipata? Alafu hii ya red inakuja kutuonyesha kwamba ni sehemu gani ambayo inatakiwa ufanye entry au ufanye exit. Mara nyingi trade zetu inakuwa inageukia katika TDI ya 68 TDI ya 68 mpaka ya 72, 68 72, market yetu kwa huku juu inafanyia peak formation high kwenye TDI ya 68 au 72 huku juu. Kwa hiyo ukifika kwenye TDI ya 72 au 68 unaanza kuangalia opportunity ya market kufanyaje, kugeuka au kutengeneza pattern ya kufanya nini, ya kusell. Market ikifika kwenye TDI za namna hiyo. Lakini pia ukienda kwenye market yako kule juu, ambao ukirudi huku sasa, ukirudi huku unakuwa una observe kitu ambacho candlestick momentum au candlestick reversal ambazo zimetengeneza na pattern ambayo ni reversal pattern imeshatengenezeka katika mazingira ya juu huku. Huku ukiwa umeshajua kabisa kwamba TDI zako zimeshafika katika peak formation what high. So ukija kwenye peak formation low huku, inatakiwa uje uangalie kwamba market yetu imeshafika kwenye TDI ya ngapi? TDI ya 37, 30, 30, 32 mpaka 22 au 23, 22, 23. Market inaanza kugeukia kwa maeneo hayo hapo. Yaani market ikianza kufika kwenye 37 mpaka 24, tunaanza kuangalia kwamba tupate reversal pattern au reversal candlestick zote ambazo zitatuwezesha kutuonyesha kwamba hii market tayari inaanza kutengeneza kitu ambacho kinaitwa reversal. Baada ya kucount kitu ambacho kinaitwa nini? Levels of what? Of price ambayo ni levels za MMM ambazo tunasema ni nini? Ni impulsive on a correction kwenye nini? Kwa Falcon. Sijui mnanipata hapo waku wangu. Kwa
Sorry kidogo.
ukishajua nini unafanya hapo, very simple. Sasa naam.
Masebo, kuna kitu hapa nilikuwa nataka niongee. Nadhani kuna wengine wanaweza wakachanganya. Kuna watu wengine wana kawaida ya kuangalia indicator badala ya kuangalia chart. Umeona, ina hiyo waga ina wakosti watu wengi sana. Mtu anakuwa anadili sana na indicator badala ya kudili na chart. Sasa kuna swali la kuuliza hapo. Kwa mfano hiyo TDI unaona iko kwenye peak formation high hapo juu. Mtu mwingine anaweza akaenda,
Ongeza sauti kidogo.
mtu anaweza akaona hiyo peak formation high hapo juu akaanza kutafuta, yeye atafuti kwenye chart, anaangalia tu yeye peak formation za kwenye TDI, anaweka order. Sasa swali la kuuliza, je, hiyo TDI inapofika kwenye peak formation high au peak formation low, ni lazima kuna kugeuka au si lazima kulingana na nini na hiyo na time frames zenyewe tofauti?
Aha.
Tuwekane sawa hapo.
Sasa hapo nimekuelewa swali lako. Sasa kitu ambacho nitakiwa ukifanya hapa, ndio maana na mimi simfundishi mtu kuwa mtumwa wa indicator. Ndio maana sometimes chart zangu unazikutaga zipo clear, hazina indicator yoyote. Hapa na kufundisha namna ya kutumia indicator baada ya kupata market price cycle inaenda wapi kwa kutumia candlestick, market ya candlestick inaenda wapi, na je, tayari umeshaanza kuona kwamba direction ya market inaweza ikageuka. Kwa TDI zitakusaidia tu kuconfirm, sio uende kwenye TDI ukaconfirm kwa kutumia TDI, no. Confirm kwanza kwenye market yako, fanya ambayo tunasema price action pale, uchore uzijue zone kwamba zone yangu mimi itageukia hapa. Hii market kuna probability kubwa ya kufanyaje, ya kugeukia katika haya mazingira. Lakini kitu ambacho inatakiwa sasa, umeshajua kwamba price cycle kwa kutumia pure price action kwamba itageukia hapa. Nenda sasa ukaangalie TDI zako zinasemaje. Je, zinasema kile kitu ambacho umekiona kwenye price action au zinakinzana? Na mara nyingi structure ambazo utakuta zimetengenezeka kwenye TDI, kwenye market ya kawaida candlestick hutaiona. Kwenye market ya kawaida kwenye candlestick unaweza usione M, lakini market imeshafika kwenye zone. Unakuja kwenye TDI imekutengenezea a complete M au a complete W au a complete head and shoulder. Pattern unakuta imeshatengenezeka ambayo ni kamilifu kabisa inaonekana.
Kwa mfano ukija kuona kama mazingira kama haya, ukija kuona mazingira kama haya, angalia mazingira kama haya, zile M ambazo nakuwa naziongea ndo kama hizi. Unajikuta mguu mmoja ni mfupi, mguu mmoja ni mrefu. Market inaendelea kuflow mpaka inashuka wapi? Inashuka hapa. Lakini ukienda kwenye market kule juu, hutaona hiki kitu kama kuna M hapa, au hutaona kitu kama hiki hapa. Unaona hivi vitu ambavyo tunasema ukitaka kuangalia kwamba hii ni zone, lakini kuna vitu ambavyo vimetengenezeka huku nje ya zone. Ukija kuangalia kwamba kuna vitu vilikuwa vinakuja nje ya zone. Hivi vitu Mauro alivitemu kama TDI hook. TDI hook ni nini? Huku tunasema kuna samaki anaitwa fish hook. Huku ni kama umbo la samaki. Umbo la samaki unaweza kujikuta anatembea kwenye maji, lakini kuna mwili unaonekana nje ya maji. Mnanisoma vizuri hapo? Kwa hiyo sasa unajikuta kuna maumbile kuna maumbo anayatengeneza nje ya zone. Kwa mfano kama hapa alienda nje ya zone. Hiki kitu ukienda kwenye market ya kawaida alivitemu kama stop hunt. Stop hunt. Mauro aliviita kama stop hunt. Stop hunt inafanyika nini? Inaenda out of peak formation high ya iliyopita. Sasa ukitaka kuangalia kwamba zone ya kawaida ya hii market ilitakiwa ageukie baada ya kufika kwenye huu ukingo, kwamba ukingo huu upo sawa na huu, lakini hii market ilitembea mpaka ikaja kwenye hii structure ya hapa juu, ikaenda nje ya hii. Kwa nini? Hiki kitu kimeenda out of zone ambacho tunakiita stop hunt au tunakiita manipulation. Anafanya manipulation kwa kwenda kuitengeneza kitu kinachoitwa nini? Stop hunting. Kwa nini stop hunting? Stop hunting wanaitengeneza kwa ajili ya kuwinda stop loss za watu, kwamba watu lazima kwa namna yoyote ile wameingia mazingira haya kwa kufuata kwamba hapa kuna zone na hii market ilikuwa inatembea ndani ya zone hii. Sasa watu kwa sababu wanajua kwamba hii market ilikuwa kwenye zone hii, ilikuwa inatembea kwenye hii zone, kwa namna yoyote ile, manake huyu jamaa atakuwa ameingia hapa. Je, tufanyaje? Manake huyu mtu atakuwa ameweka hapa nje stop loss zao. Tufanyaje ili kuziwinda hizi stop loss? Wanatengeneza kitu ambacho kinaitwa manipulation. Ndio maana kwenye group simu mtu akiniambia bwana, hebu nitumie setup ile saa 3 saa 2, na nakwambia bwana, hebu tusubiri London. Kwa nini London? Muda wa Frankfurt kuanzia saa 2 saa 3 pale saa moja moja ile ndio mida ambayo huwa wanafanya sana manipulation. Market unashangaa inakimbia kwa kasi, alafu inaenda kwenye off direction au inaenda out of zone. Ndio muda ambao wanatengeneza setup kutoka wanatoka kwenye Asian, wanataka wametoka kwenye Asian wameingia kwenye Frankfurt. Frankfurt kumbuka pale panakuwa na muunganiko wa Frankfurt na London. Kwa pale sasa ndio muda ambao watu market wanatumia kutengeneza structure ambazo zitawafanya traders wajue kwamba market kwa muda huo inaenda katika direction ipi. Baada ya kumaliza hiyo manipulation, imeshafanya stop hunt kila kitu. Baada ya hapo saa 4 saa 5 pale unapata direction ambayo ni sahihi. Ndio maana tunasema, tunashauri kwamba unapokuwa una trade hakikisha umeshajua kwamba market ilipokuwa Asian session ilipofungua kuanzia saa 6 kamili, kama ilifungua saa 6 au saa 7, baada ya kufika saa 4, jedwali gani imekuachia au umbo gani imekuachia. Kwa mfano tu kwamba unaweza ukajikuta market labda ilifungua saa 6, ilifungua hapa, ilifungua kuanzia hapa, ilipofungukia hapa ikatembea mpaka kwenye hii direction hapa. Umeshanipata eh? Sasa baada ya hapo sasa imetembea mpaka hapo, unajua tu kabisa kumbe Asian ilitembea kwa kwenda kufanya kitu ambacho kinaitwa law of the day, law of the day, ikatengeneza kitu ambacho kinaitwa law of the day. Je, market wakati wa London itakuwa inaenda wapi? Au inaweza isitengeneze kitu ambacho kinaitwa law of the day ikakamilisha ikakaa hapa nje kufika kwenye mida ya saa 2 saa 1 pale. Kwa ile baada ya pale watu wanaanza kuhaha na zoni zile ndogo ndogo kuingia kwenye market. Kwa mfano kama hapo unakuja kukuta kwamba hapa kulikuwa na zoni fulani hapa. Kwa mtu anaenda baada ya saa moja pale anaenda kumalizia ile low of the day au high of the day.
Baada ya hapo, kama kuna mtu alikuwa ameingia katika entry sehemu zile pale, anajikuta amekaa kwenye negative muda mrefu mpaka inafika market muda ambao wa kuingia na kufuata direction yake, alishataabika muda mrefu, au mwingine alishachoma kabisa kwa sababu aliingia maeneo ambayo sio sawa sawa. Sijui nasomeka hapo. Kwa sasa hapa umeshajua. Sasa kila sehemu inasomeka TDI tofauti. Yaani ukienda kwenye time frame ya lower time frame na time frame nyingine ya 4 hour au 5, ukienda kwenye 1 hour, ukienda kwenye 5 minutes, utaona TDI zinakuonyesha kitu tofauti kulingana na price cycle ya time frame uliopo. Sijui mnanipata vizuri? Lakini location ya TDI huku kwamba kuna 50, 60 ngapi ni ile ile, lakini hutaikuta TDI kwamba market ipo hapa kama inavyoonyesha hapa kwenye time frame ya 4 hour. Utaiona TDI zipo sehemu nyingine tofauti, lakini zitakuwa zina.